So mzigo unaanzia pale ulipokuwa umeishia sehemu ya kwanza. Mwamba Song Jion baada ya kuwa ameshinda yale mamilioni ya kifedha katika lile jumba la Squid Game aliamua kutaka kusepa, lakini alipofika airport simu yake ikawa imeita, kupokea ni frontman yule mvaa maski bwana, ambaye ndio front behind wa ile michezo yote mle ndani katika Squid Game. Ndo hapo sasa yule mwamba akawa amegairi ile safari yake baada ya kugundua kwamba zile michezo zilikuwa hazijaisha na ziliendelea hata baada ya yeye kuwa ameshinda, na kuna namna hata yeye alikuwa anataka kuzistopisha hizi game kwa sababu kwa hazijambariki kwa namna zilivyokuwa zikiendeshwa. So akawa amemind sana na akawa ametaka kwenda kusaidia kustopisha zile michezo zisiwe zinaendelea. So mwamba is back tena kwenye Squid Game season 2. Fast forward miaka miwili mbele ikawa imepita kutoka kutokea ili jambo, ndistili miaka yote hii mwamba Song Jion alikuwa anaendelea na msako wa kutaka kujua wahusika wa hii michezo ili aweze kupambana nao, na kiu yake ilikuwa ni kuzistopisha kabisa hizi michezo za Squid Game. So akawa anawalipa watu kibunda cha fedha kwenda kusaka seal kila kona ya South Korea na kumsaka kila kona yule mvaa suti ambaye alikuwa anagawa zile kadi za kushiriki kwenye ile michezo ya Squid Game. Maana alijua kama angempata yule mshikaji basi pia angeweza kumpata frontman ambaye alikuwa anaendesha ile michezo ya Squid Game. Lakini ndio hivyo, miaka miwili yote ikawa imekata na kuweza kumpata. Lakini this time akawa anajipatia moyo kwamba ataongeza nguvu zaidi, akiamini kwamba angeweza kumpata. So ndo hivyo, yani msako ukawa unapigwa kinoma kila kona ya mtaa ili kuweza kukisaka kile chuma ili kuweza kutoa ushirikiano wa kufika kwenye lile jumba la Squid Game. Upande wa pili wa story ikawa imetuleta kwa yule dogo polisi Wang Jino ambaye aligongwa bomba za kutosha katika season 1 na yule frontman ambaye baadaye tulikuja kujua kwamba ni kaka yake bwana. Na udogo alikuwa ameingia kwenye lile jumba makusudi ili kuweza kumtafuta kaka yake ambaye kaka yake kumbe ndio alikuwa bosi na frontman katika ile michezo ya Squid Game. Na kaka yake baada ya kujua kuwa dogo kagundua kwamba yeye kaka yake ndio kiongozi kwenye hii michezo, akawa amemtia bomba ili kuweza kuficha hii siri kwamba yeye ndo frontman. Sasa kumbe dogo alikuwa hajafariki baada ya kutiwa lile bomba. Now is back na anatamani kujua lilipo lile jumba la Squid Game ili aweze kurudi kumnasua bro wake. Lakini toka alivyokuwa ametoka kuweza kumwambia mtu yoyote kwamba alimuona brother wake akiwa ndio frontman wa ile michezo. Hata mama yake pia alipomuuliza hakusema kama alimuona kakake, akawa anatafuta kimya kimya. So upande wa pili huku jamaa akawa anatafuta kimya kimya lilipo lile jumba la Squid Game, huku mwamba Seong Jion akawa anamtafuta yule mwamba ambaye alikuwa anatoa kadi za kushiriki kwenye Squid Game. Na wote wawili walikuwa wanaamini kwamba wakipata wanachokiamini wataweza kwenda kuisimamisha ile michezo ya Squid Game. Noma patamu hapo. Huku na kule Song Jion akawa amepata nafasi ya kuonana na yule the guy ambaye alikuwa anatoa zile kadi za kwenda kushiriki kwenye michezo ya Squid Game. Na Song Jion alijua kabisa kwamba kukutana na huyu jamaa basi atakuwa pia amekutana na frontman, na kukutana na frontman basi atakuwa ameweza kumalizana na ile michezo ya Squid Game. Lakini kichuma nacho bwana kikawa kijampatia nafasi hiyo, so akachagua aweze kucheza game ambayo inaitwa la Shamlet. Mtu ambaye atashinda ataweza kupata kitu anachotaka, yaani kama atashinda yeye the guy technically yani atakuwa amefariki. Basi kwenye mfuko wake kuna kadi ambayo itamuelekeza Song Jion kwenda huko kukutana na frontman, kama ikichuma nacho kitakuwa kimefariki. So game ikaanza huku na kule, kile chuma kikawa kimeferi game na kikawa kimejidunga risasi ya kichwa. Sa na first Song Jion bila kupoteza muda akawa amemsearch kuchukua ile kadi inamuelekeza kufika huko aliko frontman. Mind you, muda wote huo yule dogo polisi alikuwa eneo hilo hilo akimsaka Song Jion baada tu ya kupata details kwamba yeye pia alishiriki kwenye ile michezo na anaweza akafahamu alipo kaka yake na jumba pia. Nakumbuka pia wawili hao waliweza kukutana kwenye season 1, lakini Song Jion akawa hajampatia ushirikiano. So Wang Jo is back kuweza kumtafuta Jion ili tu aweze kupata ushirikiano. Du. So walipokutana huku na kule, Wang Jo akawa amemueleza sababu ya yeye kwenda kwenye lile jumba kipindi cha kwanza kumtafuta blaza yake, ingawa pia alimficha kwamba blaza yake ndio frontman wa ile michezo. So siri aliweza kukaa nayo moyoni, ila tu anatamani kujua lilipo lile jumba la Squid Game ili aweze kwenda kuzisitisha zile game na kumtafuta pia blaza wake. Wakati huo huo Song Jion naye pia anatamani kumfahamu frontman ili aweze kusitisha ile michezo. Yani kiufupi wawili hao wote walikuwa na wazo moja, isipokuwa Wang Jo alikuwa na siri yake kwamba frontman ni brother yake Na alitaka kumrejesha nyumbani kwa siri. Wakati huo Song Jion anatamani kukutana na Frontman ili aweze kusitisha ile michezo iliyokuwa inaendelea kwenye Squid Game. So safari ikawa imeanza kwenda mahali ambapo ile kadi ilikuwa inaelekeza kuwa wanaweza kukutana na Frontman. Sasa wakiwa katika hii club ambapo ndipo eneo la appointment ya kukutana na mvaa mask king wa michezo, Song Jion akawa amemuona mmoja wa maaskari ambao hawa wanapatikana katika michezo ya Squid Game. Alipomfuatilia akamwongoza hadi nje kwenye gari. Mwamba pia akawa ameingia. Kuingia akumkuta Frontman, kuongea naye face to face, lakini alisikia sauti tu, wakaweza kuzungumza voice to voice. Song Jion akamueleza mtaalamu akasema, mimi nia yangu bwana ni kuweza kuisitisha hii michezo kwa sababu hizi game bwana zina mauaji na nilijua nikishinda mimi hii game itakuwa imestopishwa, lakini kumbe hii game haijakuisha, so ambaka kuweza kuizima hii game. Lakini ndo hivyo, Frontman akamwambia sikia, hizi game zipo kitambo, so tu huwezi kuzizuia kwa sababu zinasimamiwa na watu wenye fedha na watu matajiri. So Song Jion baada ya kuona amepambana sana, akaona kwamba hawezi, akaona amuombe Frontman kitu kimoja, akamwambia bwana, sikiliza, kama haiwezekani mimi basi naomba uniruhusu tu niweze kwenda kushiriki kwenye michezo yako ya Squid Game ili nikaizime huko huko. Frontman aseme nini zaidi ya kusema mtoto kautaka? Akamwambia twende. Asili ni Song Jion, lakini kwa bahati mbaya ili kuweza kuwatia hasira watu hawa, Frontman akawa ameweza kuonesha mzigo wa fedha ambazo wangeweza kutoka nazo kama wangeweza kushinda, na yalikuwa ni mabilioni, kumbuka takriban bilioni 45 za USA. So watu hao wakaona okay, hacha tubaki tuone itakavyokuwa, mtoto kautaka, michezo inaendelea. Upande wa pili bwana Wang Jio endelea kumsaka jamaa alipo, ikafika time sasa ndo ukawa wakati wa game ya kwanza na watu wakaweza kuitwa. Waliweza vipi kumtrack Song Jion wakati hawakuwa naye? Sasa ipo hivi, wawili hao walipokutana awali ulifanyika mpango kwamba kabla huyu jamaa hajaenda kukutana na Frontman kule klabu awekewe track GPS, na sehemu aliochagua kuwekewa track GPS ni kinywani bwana. So akatafutwa daktari akang'oa jino mmoja ili haweze kuwekewa hii GPS track. Sasa leo hii zimebaki sekunde chache game ipate kuanza. Song Jion kujicheki kinywani alichanganyikiwa kinoma baada ya